Shalom, shalom, shalom pendwa, natumai uko sawa, natumai kwamba Bwana amekulinda, amekuhifadhi, ako nawe hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Nyango Eric, nimejaa na furaha kushiriki neno la Bwana. Kwa kweli tunaishi katika wakati ambaye nashangaza sana. Tunaishi wakati ambapo ni kiajabu sana. Ni wakati ambapo unashindwa nini inaendelea. Ukiangalia katika taifa la Kenya, kuna mchanganyiko sana, kuna malumbano sana, na hii kuna wizi sana, kuna uporaji sana, kuna ufisadi sana, kuna watu wananunua vitu mpaka inafanya wengine wanajihurumia, wengine wanajidunisha, wengine wanaona kana kwamba hakuna kitu chema kinaweza kupatikana kwao. Kwa hivyo somo ya leo nataka nitie mtu moyo, nataka nikutie moyo leo, nikuambie kwamba machoni mwa Bwana mtazamo wake uko namna gani? Mtazamo wa Mungu juu ya maisha yako. Unajua kuna watu wamesemwa, kuna watu wamedhalilishwa, kuna watu wamekejeliwa, kuna watu wamedharauliwa sana, mpaka ikakita moyoni mwao, mpaka wakati huu wanaona hawawezi kufanya lolote, wanaona hawawezi kufikia kitu chochote, hawawezi kuwa kitu katika taifa na dunia kote. Kwa hivyo leo nataka tuangalie mtazamo wa Mungu juu ya maisha yako. Mungu akikutazama anaona nani? Mungu akikuangalia anaona nani? Unajua kuna ile macho binadamu, kuna vile wanatazama. Ndugu za Daudi wakati walikuwa wanaenda pale kutawazwa kuchagua mfalme wa Israeli, Jese akaleta vijana wake, vijana barubaru, vijana ambao aliona hawa ndio wanafaa, hawa ndio wako na ile upato, hawa ndio wako na nguvu, wako na uweledi, wako na uzoefu ya vita. Lakini Samueli akasema bado, maana kuna vitu Mungu anaona, kuna vile Mungu anaona macho yetu haiwezi kuona. Kuna vile tunaona watu, tunaona ule mtu amekwisha, tunaona ule mtu amefilisika, tunaona ule mtu hana maana, lakini machoni mwa Mungu anaona mtu ambaye ni gwiji. Mungu hakuwatazami vile ulivyo. Mungu anaona kilicho ndani yako ni kuu. Gideoni, Mungu anamuita Gideoni, anajitazama, anaona mimi kwa jamii letu, kabila letu, sisi ndio wadogo sana, lakini Mungu anatazama, anaona shujaa, anaona mkombozi. Maana machoni mwa Mungu anaona dhamana. Mungu hakutazami vile ulivyo. Mungu anaona dhamana ndani yako. Mungu anaona kitu ndani yako. Mungu anaona mtu shupavu ndani yako. Ni kama vile kama binadamu anaona ukuu ndani yako, Mungu anaona vipi? Mefiboshethi anakuja mbele ya Daudi, anamwambia mimi ni mbwa, sifai kukaribia mfalme. Lakini Daudi aoni huyu kijana, aoni mtu ambaye amelemaa. Daudi anaona mtu ambaye amefikia kukaa katika meza lake. Na huyu ni Daudi. Mungu anatazama, anaona mtu ambaye ameshamiri. Mungu anaona mtu wa maana. Soma maandiko na tarejelea. Nimefundisha sana siku ya leo, mahali ambapo nilikuwa nafunza na nikajipata nafunza kitabu cha Isaia, na pia Roho leo amenielekeza pale pale ili tubarikiwe. Kwa hivyo leo nimesoma kitabu cha Isaia 43, nilifunza 2, nikafunza 19, lakini sasa nataka tuangalie 4 inasema vipi. Hii ni mtazamo wa Mungu kwa binadamu, mtazamo wa Mungu kwa maisha yako, mtazamo wa Mungu vile ulivyo. Kwa hivyo ningependa usijidharau, usijidharau maana mahali unaishi, Usijidharau maana kazi unafanya. Usijidharau kwa ajili ya kabila lako, maana machoni mwa Mungu anaona dhamana. Isaia 43 tukisoma 4, maandiko yanasema, nitasoma kwa kimombo. Nitasoma kwa kimombo. I will give up all nations to save your life, because you are precious to me and because I love you and give you honor. Haya ni maneno kinywani mwa Mungu. Anasema ataacha vyote akurehemu, ataacha shughuli zote akukomboe, ataacha vyote akupee kipaumbele, ataacha vyote ili aweze kukukomboa. Na inazidi kwa kusema because you are precious to me, maana uko na dhamana kwangu, uko na dhamana kwangu. Unaweza kuwa una dhamana kwa taifa lako, unaweza kuwa una dhamana kwa nchi yako, unaweza kuwa una dhamana kwa familia yako, au unaweza kuwa una dhamana kwa mtaa yako, lakini machoni mwa Mungu uko na dhamana zaidi. Mungu anaambia wana Israeli kwamba mko na dhamana kwangu. Wanaweza kuwa wamekucheka maana umevaa vitambara, lakini Bwana anasema huyu mtu ako na dhamana kwangu. Kwa hivyo ndiyo maana mara nyingi na si faragui. Kufaragui ni show off, lakini najua dhamana yangu kwa Bwana. Ndio maana huwezi kunitisha. Ukijua dhamana yako kwa Bwana utakuwa mtu wa furaha. Ukijua dhamana yako kwa Bwana utakuwa unajidunisha. Ukijua dhamana yako kwa Bwana utakuwa mtu ambaye anajihurumia, maana unajua Bwana anakupenda. Because you are precious to me. Unajua kuna mtu aheshimu mume wake, aheshimu mke wake, maana ni dhamana yake. Kuna mtu pengine ni mzaliwa wa kwanza, kazi yake ni ndogo, kwa hivyo aheshimiwe na familia yao. Nataka nikuambie, machoni mwa Mungu anakuona mtu wa dhamana. Ameona uko na dhamana, na maandiko yanasema because I love you and give you honor. Maana uko na dhamana, anakupenda na anakupa heshima. Watu wanaheshimu dhahabu sana, maana iko na dhamana. Watu wanapenda sana almasi, maana iko na dhamana. Kwa hivyo kitu uko na dhamana, ndio maana Bwana anakupenda. Uko na dhamana, ndio maana Mungu anakuheshimu. Uko na dhamana, ndio maana anakupenda. Uko na dhamana. Kwa hivyo wacha kujihurumia, wacha kujidharau, wacha kuona kwamba umeshindwa. Maana Biblia yatuambia kitabu kile kile cha Isaia 43:2, ukipitia maji mengi atakuwa pamoja nawe. Ukipitia kwa mto, hiyo mito itakufanya uzame. Ukipitia moto hautachomeka, maana Bwana ako pamoja nawe. Mtu wa dhamana hawezi kukubali angamie. Mtu wa dhamana hatazama. Watu watafutwa kazi, lakini mtu wa dhamana hatazama. Kutakuwa na ubomozi, lakini mtu wa dhamana hatazama. Kutakuwa na shida, lakini mtu wa dhamana atahifadhiwa. Maana we ni mtu wa dhamana. Ukipitia moto, Bwana ako pamoja nawe. Wakati wanasema kwamba mambo inaenda inachemka, mtu wa dhamana pale Mungu anamtazama. Kuna wakati wa kisiasa, si kitambo, kuna kijana anaitwa Gaucho. Ni kijana ambaye anapenda mambo ya siasa, ni mchanganuzi na pia anapenda sana. Alitiwa mbaroni, na pamoja hiyo siku pia Maina Njenga pia akatiwa mbaroni. Lakini viongozi wa Azimio walienda kuona Maina Njenga. Huyu kijana akasalia pale, akaanza kulalamika, kumbe mimi si kitu. Viongozi wote wameenda kuona Maina Njenga, wameniacha. Maana machoni mwa viongozi Maina Njenga ako na dhamana kuliko Gaucho.
Kwa hivyo ukiwa na dhamana, Mungu akuachilii. Ukiwa na dhamana, Mungu anakushughulikia, maana uko na dhamana. Ukiangalia raia wa Marekani, kama kuna shida wanashughulikiwa kwanza, maana wako na dhamana. Kila mmoja wetu ako na dhamana. Kuna ile dhamana Mungu ameweka ndani yako, lakini wewe unaona mtaa unatoka, unaanza kujihurumia, unaanza kujidharau, unaona kana kwamba hauwezi lolote. Niko hapa kukuhimiza, kukuambia kwamba wewe uko na dhamana. Hata ukiangalia wananunua magari ya kifahari, unaweza kuanza kusema kwani nimeona watu kwa mitandao ya kijamii, watu wanaambia Mungu, kama mimi ni mti basi nirudishe kwa msitu. Maana anaangalia vile watu wanabobea, anaangalia vile watu wanaendelea, anaangalia vile watu wananunua mashamba na manyumba. Anauliza Mungu, kama mimi ni mti basi nirudishe msitu, badala kuniwezesha kuona haya. Lakini nataka nikuambie, mtu wa dhamana Mungu anamshughulikia. Ukienda 19 hicho kitabu Isaia 43:19 anasema anafanya mambo mapya. Kwa mtu wa dhamana Mungu anafanya mambo mapya. Wanaweza kukuona leo mtaa, lakini kesho wanakupata mtaa ambaye ni tajika, maana Bwana anafanya mambo mapya. Wanaweza kukuona hapa leo, kesho wanakuona Marekani, wanakuona Uholanzi, wanakuona Ufaransa, maana Bwana anafanya mambo mapya kwa mtu ambaye ni dhamana machoni mwake. Na anasema atafanya njia pale nyikani na atapeana maji, kutakuwa na mito pale jangwani. Maana wewe uko na dhamana. Mtu wa dhamana akufi njaa, mtu wa dhamana akufi kiu, maana Bwana anapeana maji pale nyikani, Bwana anapeana njia pale jangwani. Kwa hivyo wapendwa, ningependa tujitie moyo katika Bwana. Tunaishi wakati mgumu, wakati ambapo watu wanajitia kitanzi, maana wanaona kana kwamba Mungu amewaacha. Lakini nataka leo nikuambie kwamba wewe ni mtu wa dhamana machoni mwa Mungu. Anakutazama mtu wa maana sana. Kwa kuwa ulikuwa wa dhamana machoni pangu, machoni pa Bwana wewe ni wa dhamana. Hapo unaweza kuwa umedharauliwa, lakini machoni mwa Bwana jua kwamba uko na nafasi kuu, na hiyo ndio inatosha. Wakati ambapo inafaa ujue kwamba nimekupenda kwa sababu ya hiyo. Na inatuambia kwamba atatoa watu kwa ajili yako, atatoa watu kwa ajili yako. Maana Esther alikuwa dhamana, Mungu akatoa Vashti kama malkia wa ile nchi ya Persia, akaleta pale binti ambaye Mungu alimdhamani, alikuwa na dhamana. Mungu akamfanya akakuwa malkia kwa nchi ya kigeni. Mungu atafanya nafasi yako ipatikane. Watasema hiyo kampuni haina kazi, lakini jueni mtu wa dhamana machoni mwa Bwana atafanya nafasi yako ipatikane. Maana anasema kwamba nitaleta nafasi, nitatoa watu kwa ajili ya maisha yako. Kuna mtu unajua Wakristo atuombeani mabaya. Kuna mtu atapandishwa cheo na nafasi itapatikana, huo upatikane pale. Kuna mtu atapelekwa kwa tawi nyingine ili nafasi yako ipatikane pale, maana Bwana atatoa watu kwa ajili yako. Vile Bwana alifanyia wana wa Israeli, walienda katika mataifa ambayo ilikuwa na watu, lakini Bwana alitoa watu kwa ajili yao. Bwana alitoa wafalme ambao ni sugu kwa ajili yao. Hata we Bwana mwaka huu anaenda kufanya kitu. Bwana anaenda kutoa watu kwa ajili yako, nafasi yako itapatikana. Wanasema hakuna kazi, lakini nafasi yako ya kazi itapatikana, maana Bwana anatoa watu kwa ajili yako. Kwa nafasi ya kisiasa, Bwana atatoa watu kwa ajili yako. Bwana atatoa watu kwa ajili yako, iko kwa maandiko. Kwa hivyo hata wakati ambao tunasema naibu wa waziri, naibu wa gavana ametimuliwa, gavana ametimuliwa, sijui mbunge ametimuliwa, sijui nani ametimuliwa, ni Bwana anatoa watu kwa ajili yako. Maana maandiko yanasema Bwana ndiye anaweka viongozi na yeye anawatoa.
Kwa hivyo Wakristo tusikuwa na uwepesi ya kuchangia mambo ambayo tuyaelewi. Kuna mambo inaweza kuwa ni kazi ya kiungu, maana Bwana anatoa watu kwa ajili yako. Kwa hivyo ukiona naibu wa rais, uone naibu wa gavana, uone gavana anatimuliwa, pengine ni Bwana anatoa watu kwa ajili ya mtu wake. Kwa hivyo Bwana anatoa. Tukisoma Zaburi 73:2-14 anasema kwamba atakuokoa, he will redeem you, he will redeem them against violence. Mtu wa dhamana. Zaburi 74:2-14. Angalia maandiko inatuambia aje. Unajua Zaburi iko na mafungo nyingi 150. 74 tukisoma 2:14. Zaburi 72:14. Maandiko yanasema anatoa katika udhalimu na ukatili, maana maisha yao ni ya thamani kubwa kwake. Maana maisha yako ni ya thamani kwake. Anakuepusha na watu ambao ni wakatili, watu ambao wanataka kukupora, wale watu ambao wanataka kukupokonya, wale watu ambao wanataka maisha yako ikuwe mabaya. Bwana anakomboa, maana wewe ni wa dhamana machoni mwake. Yao ni ya dhamana kubwa kwake. Kwa hivyo wewe ni wa dhamana, si tu dhamana, lakini wewe ni dhamana kubwa kwake. Ndio maana anakuepusha na wale watu ambao wanataka kukuibia, wale watu ambao wanataka kuibia kizazi, wale watu ambao wanataka kupora maisha ya kizazi. Bwana anakuepusha nao. Wale watu wanataka kukulaghai, Bwana anakuepusha nao, maana wewe ni wa dhamana kubwa kwake. Wewe ni wa dhamana kubwa kwa Bwana. Kwa hivyo usikuwe mtu ambaye anajidharau. Wakatili watakuja, watapita, wewe utasimama kidete. Watu wabaya watakuja, watapita, wewe utasimama kidete. Watu ambao wako na umla watakuja, lakini wewe utasimama kidete. Watu wa udhalimu watakuja, lakini utasimama kidete, maana wewe ni wa dhamana kubwa kwa Bwana. Kitabu cha Kutoka 14:14. Angalia kitu cha dhamana. Saa zingine nashangaa sana, unapata mchungaji kama James Maina Ng'ang'a, kila wakati yako vitani, anapigana huyu, anapigana huyu, anapigana huyu, anapigana huyu. Jua dhamana yako. Unapigana na habari, unapigana na huyu, unapigana serikali, unapigana waziri. Mtu wa dhamana, Bwana anampigania vita. Kitabu cha Kutoka 14:14, Bwana anasema kwamba God will fight for you. Bwana atakupigania. Mtu wa dhamana Bwana anampigania, maana wewe ni wa dhamana. Bwana atakupigania. Wacha utakuwa unapigana majirani, Bwana anawashughulikia. Au utakuwa unapigana na watu, Bwana anawashughulikia. Maana maandiko yanasema kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, watakuja kwa njia moja, lakini Bwana atawatawanya kwa njia saba. Watakuja, si ati watakuja, watakuja ndio watu ambao ni watu wa kutaki mema, wale watu wanataka kukuangamiza, wale watu wanataka kufutwe kazi, wale watu wanataka upokonywe kitu, watakuja. Kama wajakuja waja, lakini nataka nikuambie, Bwana atakupigania vita. Bwana atatawanya kwa njia saba. Maandiko yanasema Bwana alizamisha jeshi ya Wanamisri, maana Bwana anapigania watu wa dhamana. Taifa ya Canada, wakati yule jamaa anaitwa ule jamaa wa not boarding Miguna Miguna, taifa la Canada ambaye yeye ni raia, walimpigania maana yeye ni wao. Huwezi kushika raia wa Marekani Hauwezi kufunga raia wa Uingereza hapa, maana wataenda pale, ni wadhamana, watamshughulikia. Mwanajeshi hawezi kuenda kwa koti ya kawaida, maana ni wadhamana kwa taifa, anapelekwa kwa koti yao. Vile vile pia we ni wadhamana kwa Bwana, atakupigania vita. Maandiko inasema kazi yako ni kumpendeza. Ukipendeza Bwana anafanya uishi kwa amani na maadui zako. Na tuliona kwa Sulemani, Sulemani hakupigana vita vyovyote, maana Bwana alikuwa anashughulikia maadui zake. Bwana anafanya Sulemani ndiye ako na kitu ambacho hawana, inabidi wanyenyekee mbele zake ili wapate kitu ambacho anahitaji, maana yeye ni wa dhamana kwa Bwana. Ukiwa mtu wa dhamana kwa Bwana, hauogopi, hauogopi. Ukiwa mtu wa dhamana kwa Bwana, kuna mambo mazuri itakufanyikia. Utakuwa hata ukikataliwa utakubalika. Kuna watu wanakataa, wanasema huyu hafai, huyu hana sura nzuri, huyu hana sauti nzuri, huyu hana nini, lakini mtu wa dhamana Bwana anafanya anapita. Tunajua yule ambaye anaitwa Oprah. Oprah aliambiwa kwamba uko na sura mbaya ya runinga, hakuvunjika moyo, lakini Bwana anatazama mama ambaye hakuna mama duniani ambaye ako na uzito kwa mambo ya utangazaji kama Oprah. Hakuna mama tajiri kumshinda. Nao ni mtu alikataliwa, lakini mtu wa dhamana Bwana anafanya anakubalika. Kama wewe upendeki, jiunganishe tu na Bwana, ukuwa dhamana kwake, utapendwa. Maana Bwana akikupenda nani atakukataa? Bwana akikukubali nani atakukataa? Bwana atakufanya ukuwe mtoto wake. Mtu wa dhamana namfanya kuwe mtoto wangu, namfanya mrithi wangu. Kitabu kile cha Galatia tukisoma 4 kuanzia 5-6, maandiko natuambia kwamba Bwana ametufanya tukue kwa familia yake. Mtu wa dhamana Bwana anamleta akuwe familia yake. Bwana anamfanya akuwe mmoja wa kondoo. Ndio maana Biblia atuambia kwamba waliompokea aliwapa uwezo ya kuitwa wana. Sasa unakuwa na dhamana, maana Bwana amekupenda. Wakati uko na dhamana machoni mwake, anakulinda na kuhifadhi. Ndio maana ni vyema sana tukue watu twajua mali tuko katika uwepo wa Bwana. Tukisoma Warumi 9:25-26, Biblia sikia vile inasema, maana ndivyo alivyosema katika kitabu cha Hosea, wale waliokuwa si watu wangu nitawaita watu wangu. Kwa hivyo mtu wa dhamana kwa Bwana, hata kama watu wamekukataa, unakuwa mtu wa Mungu, maana wewe ni wa dhamana kwake. Watu walisema kwamba wewe si wa Mungu, watu wamesema wewe ni mpagano, watu wamesema wewe ni kafiri, lakini Bwana anakuita unakuwa wake. Naye sikupendi ataitwa mpenzi wangu. Wale ambaye unaona upendeki, unapaka mafuta, unajipaka, unatumia manukato, unashinda kwa saloon, lakini bado upendeki. Siri ni kwa Bwana. Jiunganishe na Bwana. Akikupenda utapendwa. Akikupenda utapendwa. Akikukubali utakubalika. Alafu inaendelea kwa kusema, na pale 26, na pale walipoambiwa nyinyi si wangu, hapo wataitwa watoto wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo wale watu wamesema wewe ni mbinguni, watu wamesema wewe ni wa mlevi, watu wamesema wewe ni wa miadarati, watu wamesema wewe ni devil worshipper, lakini ukijiunganisha na Bwana anakufanya ukuwe mtoto wake. Ndio maana wewe ni wa dhamana. Watu wanakukataa anakubali, watu wanakukejeli anakupokea, watu wanakudhihaki anakubali. Maana yeye ni Mungu wa maana sana, anakupenda na anakujali. Jiunganishe na Bwana. Unajua pia Kristo alikuwa dhamana.
Kristo alikuwa dhamana. Kwa hivyo wewe pia ni wa dhamana. Wewe ni wa dhamana kubwa sana. Kwa hivyo wakati ambapo unajiona watu wanavaa mavazi ya kisasa, watu wanavaa mishipi ya milioni, watu wananunua mashamba, wanakualika kwa hati miliki, unaona kana kwamba Mungu amekusahau. Unaona watu wako na stakabadhi za usafiri, wanakuambia tunaenda taifa, tukitoka hapa tunaenda hapa. Unajiuliza, nami yangu ni gani? Nataka nikuambie Bwana hajakusahau. Wewe bado ni wa dhamana machoni mwake. Yako anakuandalia mema, yako anakufanyia vyema. Kwa hivyo wewe siku ya leo wacha kujihurumia. Hii ndio inafanya watu wengi wanajitia kitanzi, maana wajui dhamana yao machoni mwa Bwana. Kuna watu wanaacha huduma maana wakijitazama, sijapiga hatua. Lakini nataka nikuambie, Bwana hajakusahau, bado neema iko, bado nguvu iko. Tukiendelea hiyo Warumi 9:30, angalia mtu wa dhamana. Ndio nataka kutoka leo ukuwe mtu ambaye anatembea kwa ujasiri, anafanya vitu kwa ujasiri, ukijua kwamba wewe ni wa dhamana machoni mwa Bwana. Wewe si wa kawaida. Ukiangalia serikali, mtu akichukua hati kiapo, mbunge, mwakilishi wa wadi, seneti, gavana, nao wote, kitu cha kwanza wanapewa ulinzi. Kitu cha pili wanapewa nyumba. Kitu cha tatu wanapewa gari ya kifahari. Kwa nini? Maana hao ni watu wa dhamana, lazima walindwe, lazima waishi vizuri, lazima waishi vyema, maana wako na dhamana. Vile vile pia uko na dhamana mbele ya Bwana, ndio maana anakupa utukufu. Hauna pesa, lakini watu wanakuambia nitolee fomu, maana Bwana amekupa utukufu. Watu wanakuitisha mashauri, watu wanakuambia mambo imekuzidi, maana Bwana amekupa utukufu, inafunika shida zako. Bwana amekupa utukufu, inafunika aibu yako. Saa zingine mi walikwa kwa vitu vingine, najiuliza hii ni nini yangu hapa? Ni Bwana anakupa utukufu. Unaenda katika mkutano, unapata waziri yako pale. Unaenda katika mkutano, unaona mtu mkubwa, maana Bwana anakupa utukufu. Bwana anakuinua, Mungu anakuteua, anakuteua. Kuna wakati nilikuwa nasema na nimesema si faragua. Faragua ni kushow off. Sina nia faragua. Nataka nikuambie kwamba kuna wakati nilikuwa naogopa mahali pa uchaguzi, maana nikienda uchaguzi nitateuliwa, nitakuwa mwenyekiti ama nitakuwa katibu mkuu. Kila mahali ambapo nimekuwa tangu nikuwe mtoto nimekuwa mwenyekiti ama katibu mkuu. Ukiangalia tarakilishi yangu nimejaa ma minutes za vikundi tofauti tofauti. Ukiangalia si kisiasa, si mambo ya mpira, si mambo mengine, maana Bwana anakufanya ukuwe uteuliwe. Bwana akikuteua, binadamu atakuteua. Bwana akikupea idhini, binadamu atakupa idhini. Bwana akikusifu, binadamu itabidi wasalimu amri. Warumi tukisoma 8:30 maandiko nasema basi tuseme nini? Watu wa mataifa ambao hawaku Warumi 8, samahani. Warumi 8 Biblia tuambia kwamba basi wale ambao Mungu aliwateua ndio aliwaita. Kwa hivyo Bwana, mtu wa dhamana ndiye anateuliwa. Mtu wa dhamana ndiye anateuliwa. Ukiangalia wale watu ambao waliteuliwa katika baraza la mawaziri ni watu ambao wako na pesa, ni watu wako na utajiri. Hakuna mtu maskini.
Ni watu wako na milioni kadhaa, milioni 400, 500, milioni, mpaka kuna hata mtu wako na bilioni 2, maana wako na thamana, ndio wanateuliwa. Kwa hivyo wewe uko na thamana, ndio maana amekuteua. Amekuteua akufanye ukuwe mchungaji, amekuteua akakuita, amekutoa kwa wapagano akakufanya ukuwe shemasi, amekuteua akakufanya ukuwe mwimbaji, amekuteua akakufanya ukuwe nabii, amekuteua akakufanya ukuwe mtu ambaye anaeneza Injili, ukuwe mtu ambaye ni mtume. Mungu amekuteua maana wewe una dhamana. Anajua kwamba hiyo kipawa itafanyiwa kazi. Anajua kwamba sikutupa, amekuamini maana uko na dhamana. Siwe ndo Yesu anasema ukisoma kitabu cha Yohane 15 kwamba kuna watu walikuwa kupotea, walipotea. Yohane 17:12, wale ambao walikuwa kupotea walipotea, lakini wale ambao ni wangu niliwahifadhi. Kwa hivyo Bwana amekuteua upate wokovu. Kuna watu wa kupotea, lakini wewe ni wa thamana, ndio maana amekuteua ili ushiriki naye ufalme. Tutakuwa tunasoma nao aliwaita, ndio aliwafanya kuwa waadilifu. Bwana amekuita, amekuita kutoka kwa ile udini, amekuita kutoka na utamaduni, amekuita kutokana na upagano, amekuita kutokana na usherati, amekuita. Ukristo ni wale ambao wameitwa. It's a group of people who are called out and are dedicated to the kingdom of God. Kwa hivyo wakati ambapo we ni Mkristo ujue kwamba umeitwa, maana we ni wa thamana, ndio maana amekuita usipotee, ndio maana amekupenda usipotee. Inaendelea kwa kusema aliwafanya kuwa waadilifu. Kwa hivyo wewe huna hatia, wewe ni wa thamana sana. Amekulipia gharama, amekulipia hizo shida, maana Biblia inasema kwamba there is no condemnation for them that are in Christ Jesus. Amekulipia yote, maana wewe ni wa thamana. Mtu wa dhamana, kuna watu wanajitokeza kumchukulia fidia. Kuna watu wanasema mimi nitasimama kwa ajili yake, maana yeye ni wa dhamana. Yesu alikufa kwa ajili yako, maana wewe ni wa dhamana. Ndio maana hauna hatia. Vile ulimkubali ulipata dhamana maradufu. Vile ulimkubali maisha yako si ya kawaida. Vile ulimkubali wewe si mtu wa kawaida. Kwa hivyo ukikuwa mchungaji ambaye ni mnafiki, haujui thamana yako, wewe si mtu wa kawaida. Musa alijua yeye si mtu wa kawaida, ako na thamana. Alijua thamana yake, alijua thamana yake. Musa aliona, mimi nibishane na Kora ni nani? Mimi nibishane na Miriamu ni nani? Akanyamaza kimya, akajua mtu wa thamana, Bwana anampigania. Wanamletea ubishi, amenyamaza kimya, maana anajua thamana yake. Sitaki kubishana na hao watu. Kuna watu achana kubishana nao, kuna watu wacha ubishi nao, maana Bwana amekupa dhamana ya juu. Wakristo wanajaibisha sana, maana unabishana kila mahali, kwa barabara unabishana. Jua thamana yako. Hakuna siku utaona mawakili kando ya barabara wanabishana kwa ajili ya sheria. Wanajua thamana yao, wanataka kubishana mahali nafaa. Lakini Wakristo tuko na tabia mbaya, tunabishana kila mahali. Hii dini inabishana hii, huyu anabishana hii. Ndio maana Paulo akaambia Timotheo, wachana na hiyo mabishano. Petero akatuambia tuachane na hiyo mabishano. Unajua thamana yako. Musa anajua mimi naongea na Mungu ana kwa ana, au anaongea na Mungu kwa ndoto na maono. Najua thamana yangu. Mbona nibishane nao? Mbona nibishane nao?
Ng'ang'a na bishana na Munishi kama watoto usiku na mchana. Jua dhamana yako. Unajiita Commander One, unabishana na mtu mtoro, mtu aliyeacha huduma yake, unabishana naye nini? Jua dhamana yako. Ukijua dhamana yako hautabishana watu. Unajua dhamana yangu, hata ukinitusi nitanyamaza tu. Daudi anatusiwa, anajua dhamana yake. Mimi ni mfalme, yeye ni mtu wa kawaida. Anasema endelea, anajua dhamana yake. Wakristo tunapigana, hatujui dhamana yetu, hatujui dhamana yetu, hatujui unajua tulinunuliwa kwa dhamana,
Rĩrĩa rĩretagwo rĩa 100. Oya thimũ yaku,
tulinunuliwa kwa dhamana.
oya thimũ yaku mũthikĩrĩria,
Kwa hivyo wewe pale jua dhamana yako.
hihinye star
Saa zingine inaniuma sana nikiingia katika tovuti ya X ama Twitter, unapata video mwanamke pale anaonyesha uchi wake.
94
Unapata mwanamke pale anafanya usherati ndani ya club hadharani, watu wanamchukua video.
hihinya star
Wengine wanakula uroda kwa gari ya umma.
wikire kindu gitagwo
Dhamana yako iko wapi? Tujiheshimu tu kidogo. Wengine wanatembea uchi, wanaonyesha kila kitu.
ũrathaka rita
Sijue dhamana yako. We ni mtu, we si mnyama.
make sure no wathaka rita
Kuna hata Marekani unapata watu wanajua, wanatembea
gũteithĩka
kuna hata mtu alifanya usherati pale Meru, mchungaji na msichana ndani ya kanisa, maana wajui dhamana yao.
ndagĩka thaa 9 twĩke
Ulinunuliwa kwa dhamana. We ni mtu sasa uko na, we ni mtu wa maana.
hihinye star, yes,
Jua dhamana yako. Ukijua dhamana yako, kuna vitu hauwezi kukula, maana dhamana yako hairuhusu.
94
Kuna vitu, kuna mchungaji najua mahali aliletewa, alisema usiniletee unga, maana unga yenye utaniletea nilipita hiyo kiwango kitambo.
94 pin yaku ya M-Pesa.
Kuna mchungaji aliambia washirika wake usiniletee shati, maana shati itaniletea nilipita kiwango, maana anajua dhamana yake. Wapagano wanajua dhamana yao, lakini Wakristo hatujui dhamana yetu. Ndio maana unatembelea mganga, ndio maana unaenda kwa uchawi, maana hujui dhamana yako.
Nikĩo ndagĩgũtũma kũrĩa
Ukijua dhamana yako, hautaendea yule mubabas, hautaendea yule mamas, maana unajua dhamana yako. Unajua mimi kama mi lazima nioe mwanamke wa umri wangu, najua dhamana yangu, najua muda wangu. Unaweza kuona nikae nachelewa, lakini Bwana ataitimiliza.
Othe nĩ agũtuĩka mũhotani by the way.
Jua dhamana yako, jua dhamana yako.
Ahotani mũingĩ mũno
Unatembea na mzungu ambaye ngozi imejikunja kama blanketi, atunasema I'm in love.
wĩbange na ihenya.
Jua dhamana yako, jua dhamana yako,
Wahinya star 894 hash kũrĩa mũnyaka
jua dhamana yako. Dhamana yako si ya huo mzee, dhamana yako si huo mama.
maita kana ciringi hau ũtuĩke mũhotani.
Jua dhamana yako.
Gacaro nĩ gũgũka kũrĩa gwa star
Kabla dhamana yako haikuruhusu ukulwe ndani ya club.
nuthu milioni nĩ gacai na nĩ weekend kana
Watu wanachukua video vile unakulwa, alafu baadaye utapata mme mzuri. Hiyo video itaibuka, mwanamume atakuacha, unaanza kusema tukuombee. Ni maana hujui dhamana yako. Ukiangalia dhahabu imejificha, ukiangalia zile minerals zimejificha, maana ndio maana ziko na dhamana. Lakini we pale unapatikana kila mahali. Dhamana yako, dhamana yako, dhamana yako. Ukienda kuangalia wanyama, kuna wanyama wamefichwa sana, jua dhamana zao. Naye kuna wanyama wako tu pale wanatembea na ziko nyingi kwa ajili ya dhamana yao. Jua dhamana yako. Siku ya leo mpendwa, jua dhamana yako, nitaishi vizuri sana. Yesu alijua dhamana yake, ndio maana kuna mahali alikuwa ananyamaza, lakini wewe unalazimisha. Tukisoma kitabu cha
Magĩtwo
Petero
Tony Jina Nĩũtigwo ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wini
wa pili,
ndiũĩ kana nĩ mũgambo wakwa
kitabu cha Petero wa pili tukisoma 2:4, maandiko yanatuambia
Wini thengiũ mũno.
Malaika walipotenda dhambi, samahani, Petero wa pili.
Ah, good. Tondũ tũrĩkĩrĩrie na hau rĩ kũrĩa ningĩ
Nilikuwa nasoma wa pili na ni wa kwanza. Petero wa kwanza 2:4. Biblia inatuambia,
Ndumuroto
basi mwendeni Bwana yenu ndiye jiwe hai lililokataliwa na watu, lakini mbele ya Mungu ni jiwe teule na la thamana kubwa.
ici
Vile Biblia inatuambia tumeunganika na Kristo, sasa sisi ni wa dhamana kubwa.
nĩ tondũ milioni iria iraheanwo kũrĩa kwa
Tulikataliwa, lakini sasa tuko ndani ya Yesu, si ni dhamana kubwa.
Yaku mũthikĩrĩria
Kwa hivyo jua, jiangalie, jipende.
kũrĩa kwa
Kuna vitu usipatikane nalo.
na arĩa magũra
Unakula uroda, jua dhamana yako. Unalala na watoto wa shule, jua dhamana yako. Jua dhamana yako.
Thaka na kuma ciringi kũrĩa kwa
Jua dhamana yako. Ukiangalia viongozi, kitu ya kwanza wanafanya ni kuhama mtaa yao.
kuoya thimũ
Mtu anachaguliwa, alikuwa anaishi kwa jenga, kitu cha kwanza anatafuta nyumba, pengine Buruburu, pengine Nyayo, maana anajua dhamana yake.
96
Lakini wewe ni wa kila kitu. Mtu anajua dhamana yake, apendi za bwerere.
96 wahihinya star
Daudi anasema, shamba ambaye nataka kujenga hekalu, nataka unipee
amount ĩkĩra kĩrĩa ũkwenda mũico wa mũgwanja ciatigara kĩega
bei yake kamili, bei yake kamili, maana najua dhamana yake, ninaweza kufika bei. Baba yetu Ibrahimu anakataa kupewa mali, anasema dhamana yangu, utaanza kujidai ni wewe umenifanya tajiri, dhamana yangu sihitaji.
Ya munyaka
Mtu wa dhamana hawezi kuongwa, maana anajua kwamba jina langu ni jina kuu, dhamana yangu haiwezi kununuliwa na hii.
ya munyaka wĩkĩre kĩrĩa ũkwenda wĩkĩre Ndumuroto wathaka rita rĩngĩ mbeca nyingĩ
Tumeona hata wachezaji, haswa wachezaji kabumbu, usipofika bei achezi, haupati hiyo mkataba, atii sahihi, maana yeye anajua dhamana yake.
hĩndĩ itherũ na hĩndĩ ya 6 hash
Tunajua watu kama Oga Obinna alikataa Classic, sijui Kiss 100 kwa nini?
wathaka rita rĩngĩ na ihenya.
Alijua dhamana yake. Usiponipea pesa fulani, wacha nifanye mambo yangu. Lakini wewe unajiita Mkristo, lakini hauna dhamana, haujitambui. Kuna mahali haufai kupatikana, kuna mazungumzo haufai, kuna tabia haufai, maana unajua dhamana yako. Ati wewe ndio unakula kila kitu, wewe ndio unatukanana kila mahali, dhamana yako. Ibrahimu anasema mimi nataka kuzika mke wangu kwa ile kaburi ile ambaye ni ya bei ya juu zaidi, maana anajua dhamana yake. Watu wa Mungu wanajua dhamana ya vitu, ndio maana waharibu, maana maisha yao ni ya udhamana. Kwa hivyo ningependa nisome somo ya mwisho, kitabu cha Waefeso 1. Hii ni sasa jinsi ya kudumisha hiyo thamani. Vile utakuwa unajua hata dhahabu lazima idumishe, hata kama ni viatu lazima uipige rangi ndio idumu. Vile vile pia ndio uzidi kuwa na hiyo thamani, lazima kwamba uhakikishe kwamba unafanya vizuri. Waefeso 4:1-4. Biblia inatueleza kabla ya kuumbwa ulimwengu, Mungu aliteua tuwe wake katika kuungana na Kristo, ili tuwe watakatifu na bila itilafu mbele yake kwa sababu ya upendo wake. Kwa hivyo sisi tulianza kuwa dhamana, si leo. Ndio maana Bwana anaambia Yeremia, nimekuteua kuwa nabii wa mataifa. Maana Bwana anaona mtu wa dhamana ambaye si nabii tu wa ukoo wake, si nabii tu wa kijiji chake, si nabii, lakini ni nabii wa mataifa. Maana kabla azaliwe Bwana tayari amemteua mtu wa dhamana. Kuna somo nafundisha kwa uongozi katika theolojia ya kuambia watu kwamba kuna mambo mazuri ndani yako ambayo bado ni fiche, ni wakati mwafaka yako ya kufichua. Bwana aliweka ndani kabla uzaliwe, iko pale ndani. Kabla ya kuumbwa ulimwengu, Mungu alituteua tuwe wake. Kwa hivyo ni wa dhamana. Kabla Bwana aumbe ulimwengu, Alikuwa na mpango ya mtu pale, alikuwa na mpango yako pale. Wewe ni wa thamana, si kama wanyama. Wanyama alisema wacha iwe, wacha iwe, wacha iwe, lakini binadamu Bwana alimteua kabla uumbaji ya ulimwengu. Na Mungu aliteua tuwe wake katika kuungana na Kristo. Kwa hivyo dhamana yako iko tu ndani ya Kristo. Dhamana yako iko tu ndani ya Kristo. Ile punda ilibeba Yesu, dhamana yake ilikuwa tu wakati Yesu alikuwa juu yake. Baada ya Yesu kushuka, ilisalia kuwa punda. Kwa hivyo dhamana yako iko ndani ya Yesu. Wakati unajitoa nje ya Yesu, unakuwa mtu bure. Dhamana yako inaisha wakati unakuwa nje ya Yesu. Kwa hivyo dhamana yetu iko ndani ya Yesu Kristo. Tuwe watakatifu. Wakati umeungana na Kristo, utakatifu itakuja. Maana Kristo ni mtakatifu, atatufanya tuwe watakatifu na bila itilafu mbele yake. Kwa hivyo utakamilika. Ukiwa mtu wa dhamana unakamilika. Unakosa, haukui mtu ambaye ako na makosa. Ile upungufu yako Bwana anaifanyia kazi, anaifanya ikuwe shupavu. Ile udhaifu wako Bwana anaifanyia kazi, unakuwa na nguvu, unakuwa umekamilika. Ukiangalia wale mitume walikuwa na upungufu chungu nzima. Ukiangalia Musa, hata kuongea ilikuwa tatizo. Musa alikuwa na uoga. Musa alikuwa na shida nyingi sana, lakini maana alijiunga na Bwana, Bwana akafanyia kazi maisha yake. Wakati ambapo umejiunganisha na Kristo, anakufanya ukuwe mkamilifu. Hata kama hujui kusoma, Bwana anafanya mambo yako, watu wanakubali. Tunajua watu wengi sana ambao masomo yao iko chini, lakini ni viongozi. Maana Bwana anafanyia kazi upungufu yako. Watu wa Biblia wote walikuwa na upungufu, lakini kuungana na Bwana anaishughulikia. Ni vyema sana tutafute Ukristo, tutakuwa watu bila itilafu. Itilafu tunaona hata runinga stesheni kubwa wanatuambia kuna itilafu ya mitambo, lakini ukijiunganisha na Kristo unakuwa mtu ambaye amekamilika. Umekamilika. Wanakuteua tu, wanakuchagua tu, wanakusifu tu, wanakupa nafasi, maana wewe machoni mwa Mungu umekamilika. Ukamilika kwa Bwana, unakamilika kwa watu. Huma inakubali, maana umekamilika kwa sababu ya upendo wake. Maana amekupenda, maana anakujali. Ndio maana siku ya leo nataka nikualike ungane na Ukristo ili uweze kukamilika, ili dhamana yako iongezeke, ili dhamana yako inuke. Usikuwe mtu wa kawaida. Mtu akishinda jackpot, dhamana yake inapanda. Watu wanaongelea kuhusu Gen Z, Goliath. Kuna pia ule Goliathi wa Bungoma. Nilikutana naye mahali pale katika mahali pa kuonea wanyama. Na ule mtu watu wanamshabikia kuliko wanyama. Watu wanataka kupiga naye picha kuliko kupiga na wanyama. Siku moja Bwana anabadilisha historia yake. Mtu ambaye Mungu atabadilisha dhamana yako. Igharimu Mungu siku kadhaa, aigharimu Mungu miezi, aigharimu Mungu miaka kubadilisha dhamana yako. Mungu anaweza kukubadilisha siku ya leo. Tuliona Githeriman, dhamana yake ilipanda siku moja, na tunajua watu wengi sana dhamana yao inapanda, maana Bwana anaweza yote. Kwa hivyo ningependa nikualike popote pale ulipo, unataka dhamana yako iongezeke, unataka ukuwe mtu wa maana, jiunganishe na yule ambaye tayari amekamilika. Jiunganishe na tayari yule ambaye ako na dhamana.
Rudia maneno haya nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, naungama dhambi zangu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nimekupokea Yesu kama Mwokozi na Bwana wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Shetani, na ukataa na mambo yako yote. Roho Mtakatifu wa Bwana, karibu katika maisha yangu. Tuandamane pamoja, tutembee pamoja. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Kama umerudia maneno haya, bila shaka dhamana yako imeongezeka maradufu. Ndio maana malaika wako na furaha mbinguni wakati mtu mmoja amemkubali Kristo, maana wanajua kwamba dhamana imeongezeka, wanajua kwamba kuna mtu amebadilika. Kama umerudia maneno hayo, ningependa unitumie ujumbe ama unipigie simu nambari ikiwa 0725 102 528, 0725 102 528. Tuko na shule ya theolojia ambayo tunafunza somo ya theolojia, diploma certificate, somo ya ndoa, marriage counseling, na somo ya uongozi, Christian leadership. Nitumie barua pepe, nitakupa maelezo na vile vile pia nitakuwa nakwambia jinsi ya kujiunga nasi. Tuko na fomu ambayo tunajaza ambayo itakuwa hata kuna jamaa nampelekea sahi sahi ajiunge nasi, usiachwe nyuma. Chukua hii muda, nitumie barua pepe mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com, na Bwana atakubariki, atakuhifadhi. Unasema, mtumishi wa Mungu, nataka kuwa baraka kwako. Mungu ameguza moyo wangu, nisimame na hii huduma kwa hali na mali. Unanibariki. Mimi hukutana na watu wengi sana, wananiambia na wabariki sana, lakini pale kwa mapato wanakuwa watu ambao ni mkono birika. Usisalie, usikuwe tu mtu. Nimekuambia thamana yako, usipende za bure. Watu wa Biblia walipenda kulipa gharama, hata we lipia gharama ya hii huduma na Mungu atakubariki. Unaweza kutuma mchango wako kupitia M-Pesa. Nambari ya M-Pesa ni 0725 102 528, 0725 102 528. Tuko katika mtaa ambaye inaitwa Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Njenga, kando hospitali iitwayo Our Lady of Nazareth, Our Lady of Nazareth Level 4 Hospital. Ukija pale kando utatupata, tupigie simu, tuzungumze, tushauriane na Bwana atakubariki. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Kwa majina naitwa Onyango Eric. YouTube usisahau Erick Sublime, ERICK SUBLIME. Erick Sublime inasalia kuwa anwani yetu ya YouTube. Like, share, comment and subscribe. Ambia watu ukijua kitu kizuri, shiriki na wengine, tubarikiwe kwa pamoja. Na kupenda sana sana. Patane katika makala mengine. Wacha Bwana kulinda, kuhifadhi, akutendee mema. Masalam.